Zaidi mwanzo mwisho. Changamoto za skuli hii ya Maziwa Ng'ombe tokea ulipokuwa mkuu wa wilaya, lakini pia ulipofika kwenye mkoa, siku zote ni kwamba unapita na unajua. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tunakushukuru na wewe pia kwamba mmekuwa mkifanya hivyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukipita pale kwenye mabanda yale pale, naomba mkitoka hapa uongozi wa Wizara ya Elimu pamoja na nyewe wenyewe mheshimiwa, mupite mtizame namna shule ilivyojaa maji au madarasa yalimojaa maji mle ndani, kwa namna hali ilivyokuwa mbaya hapa. Na mheshimiwa, kweli Maziwa Ng'ombe kulikuwa na shida ya wanafunzi ama kupatikana wanafunzi kwa miaka mingi, lakini watu sasa hivi tunashukuru kwamba wanajitahidi kwamba wanasoma, na naamini kwamba wingi uliokuwepo hapa sasa hivi wa wanafunzi, naamini kwamba ilikuwa ni kigezo cha kuona kwamba serikali ifanye uamuzi huu mkubwa. Kwa hiyo sisi kwetu leo tuna furaha, na nataka nikuhakikishieni kwamba ushirikiano ulioombwa utapatikana katika nyanja zote, na hasa alipozungumza kitu ambacho kwamba wananchi hawa watashirikishwa katika mambo mbalimbali yakiwemo ya ujenzi na ulinzi. Nataka niseme wazi, eneo ambalo tunaenda kulikabidhi ni eneo ambalo la serikali, kwa maana ni eneo letu kama shule. Tokea tumeanza ujenzi tulilipima eneo hilo, lakini kukawa na wenzetu kidogo walitaka kutumia kwa kutokufahamu kwa njia moja ama nyingine, lakini pia tulijitahidi kuwafahamisha na tulifahamiana. Sasa leo kwa niaba ya wote hawa tutakwenda kukabidhi eneo kuanzia mwanzo na mwisho, na hatimaye sisi tuweko tayari kupokea uamuzi huu wa serikali wa kimanufaa wa kimaendeleo katika jimbo letu, lakini katika kijiji chetu cha Maziwa Ng'ombe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie, jana nilipopigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna kikwazo. Kikwazo chenyewe tukaambiwa kwamba kuna miti, serikali labda eneo hili naamini kwamba labda itakuwa shida na nini na nini, nikawahakikishia kwamba tunaenda kukiondosha kikwazo. Tumekaa usiku kikao kimoja, asubuhi kikao cha pili, lakini kikao cha pili hicho hicho waliopanda miche katika miti katika eneo la skuli tumeridhia au wameridhia kwa kauli moja kwamba kuondoa miti yao kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo eneo letu hilo liko salama na kwa bahati leo limeanza kusafishwa. Kwa hiyo tukifika site ambayo inayofuata, na kwa bahati sisi tuliopa hapa wote wale waliokuwa hawahusiki na eneo hilo, hakuna mmoja aliyokwenda kamata shoka kwa kukata miti iliyokuwepo pale, isipokuwa tumemwakilishi. Nimekwenda kwa sababu waliniambia na mimi nishiriki katika kukata. Kwa hiyo tumekata mti mmoja wa kuzindua, lakini wamekata wenyewe, wanakusanya miti yao wenyewe na kwa matumizi yao wenyewe bila ya kuwepo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuweke wazi kwamba wananchi wameridhia uamuzi wa serikali, na ndio maana hawa wachache wamekuja kwa kuja kutoa ushuhuda wa jambo hilo, na wewe historia ya Maziwa Ng'ombe waijua. Na kama kuna mtu anahisi kwamba hatujaridhia, basi ni wazi ajitokeze aseme hatujaridhia. Lakini tulionao hapa, tuna wazee wanaongoza kijiji, kwa maana wazee saba, uwakilishi wao upo, lakini tuna sheha yupo, uongozi wa shule upo, kamati ya sheha ipo, wanakijiji wapo, na pia na wenzetu wale ambao wanashughulika na makampuni ya mwani kama makarani wao pia wote wamo ndani. Kwa umoja wetu tumekubaliana eneo lile, na ndio maana tukasema tukiliacha na miti tutakuja kuona labda bado kuna madai. Tumeshaondoa, na tunachokifahamu tumeambiana wazi, serikali haendi kulipa mti wa mtu yoyote. Kwa serikali haidaiwi. Tunayoidai serikali ni maendeleo ambayo inataka kutufanyia muda si mrefu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hilo tayari tumelikabidhi, tutalikabidhi muda si mrefu, lakini kwa niaba ya wananchi wa Maziwa Ng'ombe wenzangu, nataka nirudi kwenu. Miradi hii kuna wengine watapata ajira, wengine watakosa ajira, kuna watapata ajira kwa niaba yetu. Watakaoridhiwa kufanya kazi hapo, naomba kusiwe na maneno maneno kama kuna upendeleo wala kuna nini. Tutajitahidi kwamba tuende kama vile ambavyo tumekubaliana katika kufanya maendeleo ya kijiji chetu sote, na majadiliano hayo tutoe ushirikiano. Imani yangu hata wazee saba tumewaita kwa sababu kuna jambo la kimila limeshafanywa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ule mmeambiwa kuna pango kule, na hapa mapango yapo, na hapa ndipo pao sama pango. Lakini kwa bahati nzuri lile la Bisalama lile kule nalo lilikuwa akilitumia mwenyewe, na mpaka sasa sijui kama anaenda, lakini hapa yapo ambayo yanatumika sana, na katika moja tuliwaita wazee saba. Tumeshafanya hilo jambo la kimila na tayari mila imeridhia. Hakuna atakayekwenda pale ukasikia kwamba alilala kitandani au kwenye godoro akajikuta huko chini.